Tuko bado msibani hapa makaburi ya Kisutu ambapo ndipo anapopumzishwa mwanahabari Dida Shaibu ambaye amefariki siku ya jana, lakini nimekutana na mwanahabari mwingine ambaye anahudumu kwenye tasnia, DJ Tas kutoka Magic FM. Habari yako na pole kwa msiba.
Bado shapoa na kwako pia.
Asante. Labda taarifa ya msiba DJ Tas upande wako ilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba jana nilikuwa najaribu kushika simu na mida ya saa 6:30 usiku kwenda saa 7. Nakuta tu mtandaoni Dida wa Wasafi afariki dunia. Nilishtuka mida ya saa 7 usiku. Nikaa siamini, unajua. Nikajaribu kusikilizia, unajua kuna zile mtu anaweza akianza kuposti lazima habari uichunguze, uifikirie, uifuatilie ni kweli. Sikutaka kupiga simu, nilivyoona mtandao ambao sometimes kuna zile unaziamini. Pia hata Global nilivyoona nikasema kweli Dida amefariki. Nilinama chini kwa dakika kadhaa, siamini kwa sababu unamfikiria mtu siku chache mlikutana sehemu fulani. Alafu nishai kufanya naye kazi fulani, tulipewa mambo ya Tanzania Music Awards, tulikuwa kama academy, mwana academy. So nakumbuka zile moment ambayo tulikuwa tunakutana, tunakaa nje ya Dar es Salaam, sometime nje ya jiji la Dar es Salaam, tunajificha ili kuchakata, tunaangalia mziki gani ambao una mahadhi fulani. Kwa nakumbuka zile moment, sometime baada ya hapo tunakula bata, so tunaalikwa siku ya shughuli, awards zile tunakuwepo pale. Kwa nikaanza kukumbuka hizo moment, nikasema da, unaanza kujifikiria na wewe inakuwaje, nini kimemondoa kitu gani? So sikupata jibu kwamba ni kitu gani kimemfanya ameweza kuondoka. Ndio nimeweza kuona asubuhi kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Habari ndio nimeiona hiyo. Kwa mpaka sasa hivi niko, wanasema niko hoverse, sielewi, au I'm speechless, ya? Sina cha kuongea chochote, yani inabidi kukaa kimya na kusikilizia, kwa huna maneno ya kuzungumza.
Kwa sababu umepata bahati pia ya kufanya kazi pamoja na marehemu Dida, labda alikuwa ni mwanamama wa namna
Ya, alikuwa ni mcheshi. Kufanya naye kazi kiofisi sijafanya naye, lakini kukutana katika kazi, mnapewa tenda sehemu muisimamie. Kwa nimefanya naye kazi. Kiofisi kama kimedia sijafanya naye, lakini ilikuwa ni mshikaji. Mna roll balls nini, mna ile tuna enjoy vitu kama hivyo. Kwa nikikumbuka ile moment ile, kuna kitu fulani hivi kinanijia, nasema hadi unajifikiria unasema kweli huko anapoenda na sisi tusubiri siku ya kwenda.
Kama ulikuwa unamsikiliza kwenye vipindi vyake ambavyo alikuwa akifanya vya Mirindimo ya Pwani, kwa maana ya muziki wa Mwambao, labda alikuwa ni mtangazaji wa namna gani kwa sikio lako?
Alikuwa ni mcheshi, ni mtu ambaye ana maneno ambayo kiukweli huwezi kuboeka. Unamsikiliza na hata mkikutana unamwambia da, lakini wewe una maneno, anasema ndio mimi. Alikuwa ni mtu afu anasema yeye alikuwa anajichuni, anabadilika. Anaweza akajikuta anatangaza hata kipindi tofauti na taarabu. Akipiga taarabu yeye mtaumia, akipiga nini mtaumia. Alishangaza siku moja alikuwa ana rap, anaimba nyimbo za brand na MC Light. Naikumbuka hiyo siku. Kwa alikuwa ni mtu fulani hivi, alikuwa anatutumbuiza. Kwa ilikuwa ni sherehe kwake. Uamini kama ni mtu wa taarabu, vitu kama hivyo. Kwa unasema alikuwa na vitu vingi Dida, vitu kama hivyo.
Neno lako la mwisho kutokana na huu msiba na leo amepumzishwa hapa Kisutu.
Neno la mwisho atangulie, sisi tunafata. Kwa hiyo naona tu message nyingi watu sasa tupendane. Okay, kweli tupendane. Siku ni chache zimebaki. Yeah.
Bana, huyu ni DJ kutoka Magic FM, DJ Tasi wanayemuita Talent Survivor, mmoja kati ya ma DJ ambaye amekuwa chachu sana kwenye muziki wa Tanzania na amefanya mambo mengi na anawafanya ku inspire ma DJ wengine kuweza kupenda na kufanya kazi ya muziki. Tuendelee kuwa na mimi, niko hapa makaburini. Kama unavyoona hapa ni makaburi ya Kisutu na watu wengi mashuhuri wamehudhuria kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele Dida Shaibu ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini ukitazama wasanii wengi wamejitokeza, lakini mmoja kati ya wasanii ambao wamejitokeza kuja kumsindikiza ni JUX, msanii ambaye anaimba mziki wa R&B, lakini sasa anapiga mpaka mapiano na amekuja baada ya kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Sasa ndio anatoka, na kama tutapata nafasi basi tunaweza tukazungumza naye mawili matatu ili kujua jinsi ambavyo ameguswa na msiba huu. Kama unavyoona JUX anatoka kwenye makaburi haya ya Kisutu, kama ilivyo haya wenyewe wanamuita African Boy, na anatajwa kwamba ni mwanamuziki ambaye anatajwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii akiwa kwenye penzi zito na kutoka Nigeria. Kana sisi uweze Kila kinachoendelea. Hivi kama unavyoona, hii ni gari ya JUX, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye amekuja hapa kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele ane Dida.
Bwana tufanye faster tu mwanangu, kwa sababu jamaa tangu kule ananifuata. Tupige foto. Simshuti bwana mpenzi wangu.
Sawa sawa sawa. Bana, mambo vipi na pole kwa msiba.
Asante sana bro.
Labda JUX, taarifa ya msiba wa Dida ilikufikia ukiwa wapi?
Nilikuwa niko nyumbani jana, yani jana jioni nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa niko studio na rekodi. Nikaona picha imepostiwa. Kwanza mara kwanza wakati naona sikuamini kama ni kweli. Muda unavyozidi kwenda nikaona watu wengi wanaposti zaidi, nikauliza watu ambao ni muhimu na wakaniambia ni kweli. Kwa hiyo nimesikitika sana kwa sababu Dida ni mtu ambaye mimi alikuwa ananisupport sana. Jinsi anavyoongea, hajawahi kuniongelea vibaya kwenye kitu chochote. Naweza nikasema alikuwa ni mmoja wa mashabiki na nishawahi kukutana naye na akaniambia hivyo. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko sana, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu. Huwezi.
Labda mlikuwa mna connect na nini haswa kilichokuwa kinasababisha muwe karibu na kuweza kufanya kazi kwa pamoja?
Kikubwa ni kama kazi yake, MCA presenter, mimi ni msanii. Kwa hiyo tunakutana kwenye interviews, sometimes kwenye tours za show. Always akiniona ananiambia kazi nzuri, ana appreciate tunachokifanya. Hicho ndio kikubwa sana. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwa marehemu Dida ambacho labda unataka kumzungumzia na Watanzania wakafahamu kupitia JUX African Boy?
Naweza nikasema kwa kila muda ambao nilikuwa nikutana naye ni mtu ambaye alikuwa ananionyesha energy nzuri, positive, ananishauri kama mdogo wake. Kwa hiyo sikumjua sana kwa ndani na tulikuwa na ukaribu wa hivyo, lakini kila nilipomuona alikuwa ni mtu ambaye anafurahi kwa kazi anayoifanya na ananipa ushauri kuendelea kufanya vizuri zaidi. Naweza nikasema hivyo. Yeah.
Labda JUX, neno lako kwa Watanzania, lakini pia kuhusiana na mahusiano yako, watu wategemee ndoa mwaka huu?
Bro, tuko kwenye msiba, hivyo vitu sio ya leo.
Bwana, huyo ni JUX mwanamuziki.
Mambo vipi mzee?
Safi kabisa, pole kwa msiba kwanza brother.
Asante, pole tu wote, ni msiba kwenye industry.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Labda kwa vile ambavyo ulikuwa unafahamiana marehemu Dida, una kipi cha kuzungumza na unaona pengo kiasi gani kwenye tasnia ya habari?
Pengo lake ni kubwa sana na always kuna laini moja ya Ngwea huwaga napenda kuitumia kwamba pengo lake halina spare, haliwezi kuzibika. Mimi naamini alikuwa ni mtangazaji wa kipekee sana na staili yake amemotivate watu wengi, anafanya mambo mengi ya mtaani ambayo ni ya kitofauti na watangazaji wengine. So kiukweli pengo lake halitaweza kuzibika, lakini tunaamini tutapata watu wengine ambao wanafanya vizuri.
Kama ulipata bahati hivi karibuni kabla ya kifo chake kuzungumza naye au kujoin naye sehemu yoyote, na kwa sababu kazi zenu zinafanana, alizungumza nini?
Mara ya mwisho nakumbuka, inaweza ikawa ni mwaka uliopita mwishoni, kuna msanii sikumbuki ni nani, alikuwa ananitumia nyimbo zake na ananiuliza ushauri wangu ni vipi, unaweza ukamsogeza sehemu. Hayo ndo mazungumzo yetu ya mwisho. Kwa hiyo tuliendelea na kawa ananitumia kazi za huyo msanii, picha na nini, promo zake, na hiyo ndo ilikuwa mara ya mwisho. Lakini nilikutana naye barabarani nafikiri kama miezi 4 maybe imepita, barabara ya Rainbow, maeneo ya Rainbow pale, nikampigia tu honi, akaniwashia taa, basi akaisha. That was the last time.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimsikia, kama ulikuwa unasikiza nyimbo za kipwani, kama ulikuwa unapata bahati ya kusikiza kipindi chake, ni kitu gani ambacho huwa kinakupendeza pale ambapo marehemu alikuwa akitangaza?
Yo, kiukweli moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifurahisha kutoka kwa Dida ni the way ambavyo anaweza akamuita mtu alafu watu wakachambana on air and then ikawa ni fun, yani ni kitu ambacho watu wanafurahia na kinakusanya watu wengi. Kila mtangazaji anaweza kufanya kile ambacho anakifanya. Yani ile ni talent ya kipekee. Sijui kama kuna mtu anaweza kufanya vile, ila that was amazing bro.
Neno lako lolote unalotaka kulizungumza, Twanga la Twiz, karibu.
Dida amefanya vitu vikubwa sana kwenye industry, ameweza kuishape industry ya media kwa style ya tofauti, na tuendelee kumwombea dua, hilo ndo la muhimu. Sisi wote ni njia yetu na hatujui kwetu sisi ni lini.
Tumwombee Mungu ampe pumziko jema la milele.
Kila kijana wa leo anataka kutangaza kama B12 au Adamu Mchomvu, labda ku maintain kwenye ngao ambayo uko nayo wewe, na unaonekana ni kijana ambaye unafanya vizuri muda wote, unaweza ka switch kutoka kwenye kipindi fulani kwenda kipindi fulani, kama ambavyo umeswitch kutoka kwenye XXL na kwenda kwenye kipindi kingine, na unaonekana na moto ni ule ule. Vitu gani vijana tuzingatie?
Cha kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu vipaji na uwezo ambao tumenao ni Mwenyezi Mungu ambao ametupatia. Pili ni jitihada binafsi na kuwa na njaa kila siku na kutolewa sifa. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo vinafanya niendelee kuwa relevant na kujifunza kila siku. Mimi najifunza kila siku. Ukiniweka online tukakaa na wewe tutasumbuana. Tukaingia mtaani kutafuta story, tutasumbuana mzee.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Bwana, huyu ni B12, mmoja kati ya watangazaji wakubwa na anayetajwa sana midomoni mwa vijana wengi ambao wanafanya vizuri muda wote. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.